Let me tell you one thing. Mimi, I was scrolling a video on TikTok. Nikaona hiyo content. I'm sure it's content. Maybe yes na maybe not. Ilikuwa content. Ilikuwa content. Our Gen Zs like walikuwa wana shoot hii content in form of kuna their employer hapo, alafu wameingia job, ile mtu anaingia after wenzake washaingia, so ni ile wanamhype, "Hey, ndo kuingia, ndo kuingia." Imagine like ameingia late after boss wake ashaingia. Then wanaulizwa, "Ehe, na mtu fulani mbona hajakuja?" Ati huyu alisha resign. Imagine huyu alisha resign. Ati nishaambia beshte yangu atokee, kuna kazi ingi, like kuna kazi.
I see.
Hadi wanaandika mabeshte zao kazi kama boss hajapeana go ahead.
I see. I see, and I also feel like Gen Zs, we are taking it a bit nini, because I think when you're looking for a job, not unless kampuni ni it's your parents' company, and if hata kama it's your parents' nini company, you won't go there and start doing misbehaving all in the name of family.
Hata kama if I and doing the wrong way. Exactly.
Unaona?
You know, business is business. As much as tunajiita, let me include myself, juu sisi ni part of hiyo Gen Z.
Yeah.
As much as tunajiita au sisi ni Gen Z, you know, when it comes to business, like tusipofanya the right thing, everything ita go wrong.
Yeah. Business has zero friendships, by the way.
Yeah.
Kwa biashara urafiki hakunanga.
And then we are very delusional. Ikifika hapo ati oh, sijui boss ameni frustrate na acha kazi after 2 weeks. Do you know our parents waliwork hizo kazi hivo, walicooperate, wakaongea, ndo maana hata some of us tuko hapa penye tuko. But when it comes to us, tunataka tupate zile pesa za haraka without getting tired, and that's where tuna get delusional sasa.
Oh, yeah. Hiyo story ya maGen Z kutaka maGen Z.